Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo si Jumanne ya tarehe 31 mwezi wa kwanza 2023, juma la 4. Leo pia tunaazimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Bosco Padre. Masomo yetu ya leo. Somo la kwanza, waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 4, na somo la Injili kadiri ya mwinjili Marko sura ya 5 aya ya 21 hadi ya 43. Dhamira kuu ni imani thabiti kwa Yesu Kristo ni tiba katika madhaifu yetu. Tusikilize Injili. Yesu alipokwisha kuvuka kurudi ng'ambo, katika kilo chombo wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake, apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu akamfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyekugusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyotenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba tena. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohane nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa baba yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake, msichana anakuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu, akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, masomo yetu ya leo yanatukumbusha kuwa imani thabiti kwa Kristo ni tiba tosha katika madhaifu yetu ya kila siku. Somo la kwanza, waraka kwa Waebrania, unatualika kumwelekea Yesu ambaye ni chanzo kikuu cha imani yetu, na mwaliko huu kwa Waebrania unatuzamisha vema katika somo la Injili kwamba watu waliyemfuata Yesu kwa imani thabiti wanapata kuponywa na kuwa imara zaidi. Mwinjili Marko anatupatia mifano miwili.
Mfano wa kwanza ni wa mwanamke aliyekuwa akitokwa damu kwa muda wa miaka 12 na amesumbuka kwa muda mrefu kwenda kwa waganga pasipo kupata tiba. Katika umati wa watu anajisemea moyoni, nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona. Haya maneno yanadhihirisha imani kubwa ndani ya mwanamke huyo, naye anafanikiwa kuligusa vazi la Kristo na mara hapo hapo anapona katika ugonjwa wake. Kupitia imani yake anapata kurudi katika hali yake ya kawaida kama ilivyo mwanzo. Mfano wa pili ni imani thabiti ya Yairo, mmoja wa maofisa wa sunagogi aliyemwendea Yesu na kumsihi akamwekee mikono binti yake ambaye ni mgonjwa karibu kufa. Ingawa alikutana na upinzani kutoka kwa makutano ya kwamba binti yako ameshakufa na hivyo asimsumbue mwalimu, lakini imani yake ilibaki pale pale kwamba kwa Yesu hata kifo si kitu. Na Yesu akamwambia, usiogope, amini tu. Yesu akaingia ndani na kumponya binti kwa kumwambia talita kumi, maana yake msichana, na kuambia amka. Na mara msichana huyo akaamka mzima kabisa, na waliokuwa waombolezaji kwa kuzani msichana alikuwa amefariki walijawa na furaha wakimtukuza Mungu kwa mambo hayo makubwa aliyoyatenda Kristo. Ndugu zangu wapendwa, sisi tunaalikwa kuwa na imani thabiti, maana kwa Kristo hakuna jambo linaloshindikana. Yeye ni tabibu na anaweza kutuponya katika madhaifu yetu. Tunapaswa kumwelekea kwa imani thabiti ili atutibu. Leo hii tunakumbwa na changamoto mbalimbali katika ulimwengu wetu, na changamoto hizi zimegawanyika katika sehemu kuu mbili: changamoto ya mtu binafsi na changamoto ya jamii nzima. Kwa ujumla wake, changamoto hizi ni kama vile vita, chuki, uhasama, wivu, unafiki, utoaji mimba, uzinzi, uasherati, tamaa mbaya, wizi, choyo, hasira na kulipiza kisasi, na mengine mengi ambayo yameharibu uzuri wa ulimwengu na kusababisha familia nyingi kusambaratika na hata mataifa mbalimbali kutoelewana na kuleta taharuki ulimwenguni na hata kupelekea kwa mkato wa tamaa. Haya ni madhaifu makubwa yenye kutukosesha amani, na sisi peke yetu bila Kristo hatuwezi. Yatupasa kumwelekea Kristo kama walivyofanya hao wagonjwa wawili waliomwendea Kristo kwa imani na kupata kuponywa. Nasi yatupasa tupige magoti mbele ya Kristo ili aweze kutuponya katika mahangaiko yetu hapa duniani na katika madhaifu yetu, ili tuweze kuishi kwa amani, upendo, furaha na uelewano kati yetu sisi na baina ya mataifa mbalimbali. Leo pia tunaazimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Bosco, padri aliyezaliwa mwaka 1815 huko Italia. Maisha yake ya utotoni yalikuwa ya taabu, lakini baadaye alifanikiwa kuwa padri. Alijikita zaidi katika elimu na malezi ya vijana. Lengo ni vijana kumjua Kristo. Aliandika vitabu vidogo vidogo vya kutetea imani. Aliishi vema Injili ya Kristo kwa kumwelekea Kristo aliye chanzo kikuu cha imani yake. Kwa kuishi vema imani yake, sasa anafurahia utukufu huko mbinguni, na alifariki mwaka wa 1888. Tumwombe Mtakatifu Yohane Bosco atuombee kwa Kristo ili tuweze kuwa na imani kama ile ya kwake ilivyokuwa thabiti kwa Kristo, ili tuweze kuyashinda madhaifu na mahangaiko ya ulimwengu huu, na mwisho tuvikwe taji la uzima wa milele na kufurahi pamoja naye mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Frate Constantino Clement Awe wa Jimbo Katoliki la Mbulu, ninayesoma mwaka wa kwanza wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.